Nyingi sana manake wanariadha wetu kuna Kiplagat wako pale, kina Kimeli wapo wanariadha kina Beatrice Chepkoech, yupo Kiyeng, mbio za mita 3,000 kuruka maji na viunzi. Medali zinatarajia ngapi hivi?
Na hiyo imezungumzwa sana, mita 3,000 kuruka maji na viunzi, zile zilikuwa ni mbio za Wakenya. Hata kabla ya mashindano tulikuwa tunahesabu dhahabu mita 5,000, 10,000, lakini kuna wapinzani wanatufanyia makubwa na Mazoezi mawabeshi.
Wahabeshi.
Na kuna makala naandaa pia, wanafikiria eneo la Trans Nzoia kuwazuia baadhi ya Wakenya ambao wanavuka Uganda, wanapewa uraia wa Uganda, kisha wanatubwaga katika mashindano kama haya.
Kuna baadhi ya wanariadha ambao wamekuja wageni, nimemwona Guta kutoka Uhabeshi, mrembo yule mita 5,000 huenda akatupa kazi ngumu sana.
Naam. Na unajua wao huja vipi? Wanakuja wanafanyia mazoezi hapa, maanake wamejua siri ni hapa kwa sababu ya hali ya hewa na vile viwango vya juu vya baridi na joto. Kisha wakifika kule wanatubwaga na wamefanyia mazoezi hapa hapa kwetu.
Wanatubwaga. Bila shaka tunatarajia tuone iwapo tutafuzu, tutafanya vizuri kuliko tulivyofanya makala yaliyopita. Tulikuwa London ambapo Kiplagat Marathon alishinda silver wakati wa mafedha ukipenda, na tunatarajia sana wakati huu angalau ashinde dhahabu, itakuwa vizuri, manake marathon mwaka mara hii itakuwa inakimbiwa usiku pale saa 6 usiku pale
Naam. Karibu saa 6 na yatakuwa ni mashindano tunaweza tukasema labda medali ya kwanza ya Kenya, maana kesho usiku, sio?
ya Kenya itatoka hapo.
Tuna matumaini.
Kabla ya mbio za mita 800, vile vile mbio za mita 3,000 na mita 4,000, mita 400 kuruka viunzi, manake Chirchir anashiriki mara hii. Tutakuja kujua haya, lakini baada ya hapo tuangalie masuala mengine ya sport, ambapo baada ya kushinda medali 5 kwenye mashindano ya Afrika nchini Morocco, shirikisho la ndondi nchini limejifunza mengi tu na matokeo hayo, na sasa linaandaa mikakati kabambe kuhakikisha kwamba linainua na kuboresha amunao kurejesha mchezo huo kwenye hadhi yake. Duncan Kuria ni afisa mkuu wa mawasiliano katika shirikisho la ndondi nchini.
Riadha ndio wameleta ni medali nyingi zaidi, halafu inafuatiwa na mchezo wa ngumi, na hilo sasa tunajaribu kuinua huu mchezo wa ngumi urudi pahali ambapo ulikuwa wakati huo, na ndio ukiangalia matokeo ya bara Afrika kidogo tunarudi pale ambapo tulikuwa, kwa sababu tulikuwa namba 2 kuleta nishani, kwa sababu tulileta nishani 5, ijapokuwa tukupata dhahabu. Tunafurahia kuwa tulikuwa na muda mfupi sana na tukaweza kupata nishani 5, moja fedha na 4 za shaba. Ilionyesha kuwa tuko na vipaji vingi ambavyo viko hapa nchini ambavyo vinachipuka, na ukiangalia wale ambao waliweza kuleta nishani, kuna mabondia wawili ambao ni ilikuwa mara yao ya kwanza kuweza kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa na wakaweza kupata nishani. So inakuonyesha kuwa talanta tuko nayo na tukiweza kuikuza vizuri, then nadhania nchi itakuwa inajivunia kuwa iko na mabondia ambao ni wanaweza kushindana katika mashindano ya kimataifa na kuletea nchi sifa through kushinda medali. So inakuonyesha kiwango ambacho wapinzani wetu wako nacho ni cha juu, na sisi pia lazima tujaribu kujikaza, tuwe tunashiriki mashindano mengi ya kimataifa ili mabondia wetu waweze kupata uzoefu ambao unastahili, ili wakati wanapoenda katika mashindano ya kimataifa inakuwa wanashindana na wale kama wako kidogo viwango viko sawa. Tumeona kuwa wakati huu tumeanza mashindano ya ligi na tunahusisha kaunti kwa mara ya kwanza. Kuna vipaji vingi sana ambavyo viko katika counties. Kwa mfano, uongozi uliokuwa hapo mbeleni uliweza kubagua eneo la magharibi, na eneo hilo kwa sasa limejitokeza kwa nguvu sana, kwa sababu kuna mashindano kama wakati tulipofanya mashindano ya novices na intermediate, na tunapangia pengine Disemba mwaka huu tunapanga tuwe na training ya coaches ndio tuweze kuwapatia fursa ya kuweza kupata AIBA certification star 1, watusaidie kutap hiyo talent hapo mashinani. Tunaahidi ya kuwa msaada wote ambao tutaweza kupata kusupport mchezo huu tutautumia vizuri, na tutahakikisha ya kuwa mchezo wa ngumi unarudi pahali ambao ulikuwa miaka ya 60, 70 na 80, wakati tulikuwa magwiji duniani. Tulikuwa tuko namba 3 duniani, tunashindana na Amerika na Cuba na pengine Urusi. Hapo ndio tunastahili kuwa, na Afrika sisi ndio tulikuwa tunasema. Na ndio wakati huo ikakuwa sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kupata nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki kupitia kwa marehemu Robert Wangila. So hapo ndio nia yetu, Na inshallah tunapoenda mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki ambayo itafanyika Senegal mwezi wa pili, tunatumaini kuwa mabondia wengi wataweza kupata nafasi ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki.
Bila shaka ni afisa mkuu mtendaji wa mawasiliano pale katika shirikisho la ndondi nchini, anaitwa Duncan Kuria, akizungumzia hatua ambayo ameipiga kama taifa ama shirikisho katika mchuano huu wa ndondi. Maanake kumbuka kitambo sana, miaka ya awali kulikuwa ni Kenya dhidi ya mataifa kama Marekani, Canada, yani Cuba pamoja na Urusi, lakini siku hizi kidogo tumeenda chini. Ali, natarajia tunatarajia katika hali kama zile za Robert Wangila, tutatarajia lini? Lakini
Na ametupa kumbukizi nzuri akitaja Wangila, naona mpaka hata kifo chake na mgogoro uliokuwepo wa kifamilia. Na kweli ukiangalia katika masumbwi tumfanya kupotea, amekuja Bilal akavuma vuma, tunajua pia mwisho wake si mzuri.
Akapotea.
Conjestina pia mwisho wake kama huo huo, Fatma Zarika kiasi chake, lakini naweza nikasema upande wa madume ukiachia mbali haya mashindano yanaandaliwa na wadhamini wakipigana kina Okwiri na wengineo, naweza nikasema upande wa masumbwi kama anavyozungumza afisa wa mawasiliano tumeshuka.
Okwiri tumeshuka.
Si Kenya ile kitambo ilikuwa kama ni Olimpiki ama ni mashindano yote yale ya dunia, tarajia angalau fedha kama si shaba.
Lakini anasema kuna talanta mashinani, mbona tuziweke fedha pale angalau tukuze hizi talanta.
Jeff, tumekuwa na wewe hapa, mgogoro katika chama cha masumbwi, unakumbuka? Wamevurugana kina Kameta na wenzake, mpaka juzi ndio angalau tumepata kuona utulivu na uchaguzi ukafanywa, na pia alikuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo pia majuzi akichukua baadhi ule wadhifa na akatoa kauli kama zizi hizi kuregesha masumbwi yalikokuwa.
Lakini sasa wana ofisi masumbi katika hali yake
Kwa sababu gani? Tembelea hata hivi vilabu kuna kuandaliwa haya masumbwi Palpal na kwingineko, mazingira mabaya sana, na wadhamini pia hawajitokezi kudhamini masumbwi.
mabaya, ama huu ni wimbo tu.
Kwa hiyo watumie mbinu gani kuwatongoza wale wadhamini, ndio kazi walionayo.
Labda ni hata mimi naweza hofia fedha zangu naweza weka mahali zipotee na nisione zikifanya kazi.
Kwa sababu ya usimamizi, na huo mgogoro umechangia sana wadhamini kuogopa kujihusisha na masumbwi.
Matumaini yetu ni kwamba wana ofisi mpya, kwa hivyo tuone iwapo watabadilisha. Lakini kidogo alituangalie picha ambazo tunaweza pata hapa, zile graphics zetu, baadhi ya wanariadha, mashindano ya Doha haya, mbio za marathon wanawake usiku hapo kesho saa 5 na dakika 39 hivi watakuwa uwanjani Edna Kiplagat, Visiline Jepkesho, Ruth Jepngetich.
Naam. Aha.
Visiline Jepkesho, msimsahau huyu, alishinda, ni bingwa mtetezi wa zamani wa mbio za half marathon. Aliweka rekodi yake pale. Edna Kiplagat alishinda mbio za marathon London, mashindano ya dunia, alimaliza na nafasi ya tatu, akashinda mashindano ya dunia mwaka 2012, mwaka 2013.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunatarajia sana atakuwa amepiga hat-trick akishinda hii dhahabu.
Na nilikuwa nasoma baadhi ya makala mengi kwenye magazeti, ukiangalia nasema magazeti tu ya hapa kwetu hata nje, wanamwangazia sana huyu mtoto Edna Kiplagat na wanamjua, na nafikiri atakuwa anatufungulia vizuri.
Kiplagat wanamjua, anamuelewa,
Wajua, siku ya kwanza tu mkianza na medali, jina lina bendera ya taifa na wimbo unapigwa.
na medali linaanza taifa, wimbo unapigwa stanza zote tatu.
Kwa hiyo nafikiri na kama ulivyosema, ukiangalia kama Visiline haswa zile half marathon kama alivyovunja rekodi majuzi upande wa dume Chemororo, naweza nikasema kwamba mimi matumaini yangu makubwa nalala nikimuota Kiplagat kufanya vizuri.
Kiplagat, lakini mimi natarajia sana huyu atupe angalau shaba, tutakuwa tuko vizuri.
Visiline. Marathon bwana, unakumbuka hata wakati wao kina Ndereba ilikuwa marathon ni Kenya, Tergat marathon ni Kenya.
Kina Ndereba.
Ni mbio ambazo pia wapinzani wameanza kutusoma, pamoja na kwamba tunatawala kwingineko, ukija kama hizi za Germany hizi Berlin, London, lakini
London, hata Keitany anaelekea New York.
na sana sana hapa huwa tutasumbuliwa hasa upande wa wanaume na Waganda. Utasikia ni Edna Kiplagat mzao wa Uganda, ama kama walivyokuwa wanafanya kina Steven Cherono, unasikia Abubakar Abdi Ali Qatar, kumbe ni Mkenya.
Tutamkatiza Ali hapo.